I'm very pleased to be joined today by colleagues from the Economic Commission for Africa.
Mkurugenzi wa WHO Africa, Dr. Matshidiso Moeti, amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanywa kwa njia ya mtandao,
Because it's imposed a cigarette and tobacco ban, or a ban on tobacco.
In Uganda.
akihusisha janga la Corona na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na mataifa mbalimbali duniani katika kukabiliana nalo.
I would like to know from WHO what their position is.
That we are estimating that this would peak in about 4 to 6 weeks in African countries. We are advising the government of Madagascar to take this product through a clinical trial and are prepared to collaborate with them.
Katika moja ya maswali aliyokuwa akiyajibu kuhusu dawa iliyotangazwa na Madagascar kwamba inatibu Corona, Dr. Matshidiso amesema wameendelea kumshauri rais wa taifa hilo kuhakikisha bidhaa hiyo inapita katika majaribio kwenye maabara za kimataifa wakiwamo WHO ili kuithibitisha endapo itakuwa na ubora unaotakiwa.
We've also invited them to join the WHO coordinated solidarity trial where other therapeutics are being tested out. So we would caution.
Kuhusu mataifa mbalimbali kuendelea kuchukua hatua na tahadhari kwa kuweka vizuizi, WHO imesema inatambua hatua hiyo ni ngumu kwa mataifa mengi barani Afrika kwa kuwa wananchi wao hutegemea mlo wa siku, lakini imeonya pia kwa mataifa mengine kuhakikisha vizuizi inavyoviweka visiwe vya msimu ili kuondokana na janga hilo. Nchini Uingereza ambako kumeshuhudiwa ndani ya muda mfupi vifo vya zaidi ya watu 30,000 huku idadi ya vifo vya watu weusi ikikadiriwa kuongezeka mara mbili, Waziri Mkuu Boris Johnson amejifungia na mawaziri wake kuangalia hatua zaidi za kuongezwa kuhakikisha raia wake wanakuwa salama.
Mr. Speaker, thank you for your kind words. It is good to be back, even though I've been away for longer than I had intended. I would like to pay
Nchini Urusi ambako napo kumeshuhudiwa kuongezeka kwa wagonjwa wapya zaidi ya 11,000, sasa inaingia katika nafasi ya 5 ya maambukizi makubwa duniani huku ikishika nafasi ya 4 kwa maambukizi barani Ulaya. Tayari hatua za kuzuia watu kukaa ndani zimeendelea huku watu wakishinikizwa kuvaa barakoa endapo watalazimika kutoka nje ya vizuizi, ambapo vifaa zaidi vya kupimia vimeongezwa ili kujitahadhari na maambukizi zaidi. Nchini Poland, uchaguzi wa rais hauna budi kuahirishwa ikiwa ni wiki moja tu imesalia, ambapo ulitarajiwa kufanyika Jumapili ya wiki ijayo. Wabunge wa upinzani wamepinga kitendo hicho wakidai kinanyima demokrasia ya taifa lao. Hata hivyo, mwanasheria mkuu ilimbidi kuwasilisha hoja hiyo ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo kutokana na janga la Corona, akiona raia wao hawatakuwa salama ukiendelea kama ilivyopangwa. Siku 4 kuelekea kulegeza masharti ya vizuizi walivyoweka nchini Ufaransa kwa jiji la Paris, tayari foleni za hapa na pale zimeanza kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali jijini humo. Na mwanamuziki maarufu duniani wa miondoko ya pop Madonna kupitia ukurasa wake wa Instagram amejitangaza kupatwa na maambukizi ya virusi vya Corona akiwa Paris nchini Ufaransa. Na jijini Nairobi na Mombasa nchini Kenya, vizuizi vimeongezwa kwa wananchi wake, wakati huu watu wanaoishi katika maeneo hayo wakitakiwa kukaa ndani kwa siku 15 zilizotangazwa jana na waziri wa afya nchini humo, na hii ni kutokana na kwamba bado kuna maambukizi makubwa katika maeneo hayo.